Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarehe 12 Oktoba sawa sawa na tarehe 18 mwezi wa Safar, sio?
Mwezi wa Safar 40 Hijiria.
Mwaka 1447 Hijiria. Mwezi huu wa Kiislamu mzuri kabisa. Tuna miezi mingapi kufika Ramadhani?
Bado tuko kwenye ule hivi, bado tuko kwenye ule mwezi watu wanasema mwezi una kashikashi.
Mwezi unakashikashi, unakwambia mwezi wenye mkosi.
Mwezi wenye fujo. Kusema ukilima safari hii hupati, ukienda kazini hupati.
Upate ukioa umekosea.
Yaani sasa sijui mwezi ule ukioa bala.
Kwa hiyo jiko utakalolipata sasa hivi sio sahihi.
Ngoja kwa sababu ukioa maana utakuwa umeoa tayari sana.
Mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Jina langu ni Issa Nguchuke, nipo na Alakhui hapa Idris Mwaita, au unaweza ukamuita Mwinyi. Kipindi ni hashtag. Leo ni siku adhimu kabisa kwako wewe. Tumekuandalia stori nyingi sana ambazo zimetrendi mitandaoni. Tujue kabisa tupo katika kuelekea katika uchaguzi mkuu wa uraisi ambao ni haki yako ya msingi ambao hutakiwi kuiacha wewe kama Mtanzania.
Kabisa.
Kama wewe sio Mtanzania, basi hii siwezi nikakwambia ni haki yako ya msingi, lakini unayo pia nafasi ya kumshauri Mtanzania aitumie nafasi yake ya msingi itakapofika hiyo tarehe ya kupiga kura, basi aende akatumbukize kile karatasi kwenye nini, kwenye kisanduku ili kusudi aweze kupata haki yake ya msingi.
Na hapo ndipo ambapo tutapata kiongozi bora na kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa katika sehemu iliyonyooka. Na bila wewe kufanya hivyo usiishie kwenye lawama tu kwamba kiongozi hatufai, na hali ya kuwa wewe umekaa nyumbani na kadi yako ya kupiga kura na hatujui nyumbani inafanya kazi gani. Kazi yake ni kwenda kuchagua kiongozi aliyokuwa imara, kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yanaendelea kuwa yamenyooka kweli kweli.
Kabisa. Bana, swali letu la mtandaoni ambalo tuliliuliza kwa vijana, maanake unajua wanasema vijana ndo nguvu kazi, ndo taifa la kesho.
Taifa la kesho na ndio wanaotegemewa.
Vijana wengi wanaonekana huwa hawafahamu mambo ya msingi katika maisha yao, yaani inaonekana hivyo.
Vijana ndio nguvu kazi, vijana ndio nguvu ya taifa, vijana ndio ambao wanategemewa saizi kusimamisha familia zao. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hao vijana sasa hivi ndio ambao tunaambao wamekosa maarifa.
Vijana ni mtihani wamekuwa. Mtazamaji wa Africa TV2, wewe kama kijana unaitumia vipi fursa ya kwako kama kijana wa Kiafrika? Kwa sababu unajua tunazungumza na vijana wa Kiafrika ambao tunafahamu asilimia kadhaa, asilimia kubwa tuseme kwa sasa hivi wengi wanaongea lugha ya Kiswahili, lakini hata kama wewe unaongea lugha nyingine, labda lugha ya Kiingereza au lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili kidogo kinakuja. Kuna swali ambalo sisi tuliweka katika mitandao yetu ya kijamii ambapo tulikuwa tunauliza, unahisi ni jambo gani ambalo linakwamisha vijana wa Kiafrika?
Ni jambo gani ambalo linakwamisha vijana wa Kiafrika?
Vijana wa Kiafrika ni unahisi yani ni jambo gani unahisi nini kinakwamisha vijana wa Kiafrika kufikia ndoto zao?
Haya yako mengi. Yako mengi mno. Yako mengi mno.
Mambo mengi sana
Yako mengi mno.
kweli kweli.
Yako mengi mno. Yaani
Kwa mfano kama kijana wa Kiafrika sasa unaulizwa jambo gani ambalo unahisi linakwamisha vijana wa Kiafrika kufikia ndoto zao, sababu kila mmoja anaota.
kwanza sisi ni waoga. Ni waoga. Nakupa mfano. Yaani leo ukiambiwa Issa acha kazi Africa TV, alafu uende mtaani, alafu tukwambie tunataka upate kipato zaidi ya ambacho ulikuwa unapata Africa TV ukiwa mtaani, ambacho sio cha kutegemea mwisho wa mwezi, utanikatalia.
Tagoma.
Utaniambia sasa mimi nitatoka hapa, unachaje kazi, sina kazi, sasa hizo ajira nitazitoa wapi?
Sasa si bora hivyo kulalamika, mtakwambia jamaa vipi kachanganyikiwa ni?
Unanielewa sasa? Wewe unaweza ukanitoa mimi akili kwanza.
Wanasema acha kazi upate kazi.
Lakini kauli nyingi sasa hivi, acha kazi upate kazi. Wakati kazi, na mara nyingi shule tunazosoma, elimu tunazozipata hazitujengi kwenda kufanya ujasiriamali. Yaani hatutoki shuleni tukiwa ni wajasiriamali. Yaani tunatoka shuleni tukiwa ni wahitimu wa kombe fulani, unajua mimi bana nitaenda kuwa engineer. Hauna chochote Yaani huna chochote cha kujiongeza kwamba mimi
Kuhusu uinjinia, yani hujui kama uinjinia unaweza kufanyika mtaani.
yes, yaani hatuna chochote cha kujiongeza baada ya kusoma chuo.
Hilo swala lipo katika sehemu zote.
Eh. Mm.
Miongoni mwa mashekhe ambao nimewahi kuwasikia wakizungumza changamoto ya vijana ambao wanamaliza kusoma elimu ya dini ni kwamba vijana wengi wanamaliza kwa mfano elimu ya thanawi wanakuwa hawawezi kwenda kujitegemea kama kufanya biashara na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unakuta kijana kamaliza elimu ya dini alafu anachotaka kutafuta hapo, anatafuta sehemu aenda akafundishe kama ni madrasa au akafundishe shule masomo ya dini au apate markazi yoyote aenda akafundishe somo la dini.
Mm. Ndio.
Sasa Sheikh akasema hivi, mimi binafsi, alikuwa ni Sheikh Sahabani Allah mhifadhi, akasema mimi binafsi nina mashamba ya minazi ambao hayo mashamba mimi niliwekeza miaka hiyo ya nyuma, bado nipo kijana, nimepanda minazi ile, sasa hivi ile minazi ndo pensheni yangu, sasa kila mwezi najua nitapata pesa.
Mm. Ah.
Kwa hiyo vijana wa Kiislamu ambao pia wanasoma dini, maustadhi kiufupi, wanatakiwa kulelewa ile swala kwamba hatupo dunia hiyo, au hata dunia ile ambayo alikuwepo mtume naye pia haikuwa dunia hiyo.
Unaona sasa. Mm. Mm.
Yaani watu walikuwa wanafanya biashara na walikuwa ni wanachuoni, unaona.
Ndio, ndio. Mm.
Tunayo mifano mingi sana ambayo hatuwezi tukaimaliza tukisema tuitoe.
Ah, ni kweli, ni kweli. Maanake sisi tunatakiwa, vijana wanatakiwa waanze kuelewa kusoma peke yake si kufanikiwa.
Kabisa.
Yaani unaweza ukasoma na hiki kinaonekana zama hii. Nakupa mfano, kuna vijana wengi wanamaliza vyuo. Wengi waliomaliza vyuo, wamaliza msimu huu, sasa hivi wamefunga, wameshamaliza degree. Wengi wako nyumbani hawajui nini wanafanya.
Hawana cha kufanya.
Cha ajabu ni kwamba wanawake wanaenda kuolewa, wanaume wako mtaani hawajui wafanye nini. Ndio anaanza kwenda kujiuliza, hivi matunda naweza nikauza kweli mimi? Unanielewa? Kuna mwingine anaanza kujiuliza hivi dukani pale naweza mimi nikauza kweli pale dukani kwa ajili ya shilingi 200,000 naweza nikafanya kweli? Hiyo kujiamini na kutokujua nini cha kufanya. Akili zimelala. Yaani mtu katoka shule, kamaliza degree, lakini akili bado zimefanya nini?
Bado zimelala.
Zimelala.
Na hata walimu wenyewe pia wanatakiwa wanaangalia katika kuwafundisha vijana mashuleni.
Yani maana yake ni
Unajua kuna ile kauli shuleni, wewe usiposoma utaenda kuwa muuza nyanya wewe.
alafu jambo la ajabu sana. Sasa kamwangalie muuza nyanya akipata wanachokipata.
Kwani ukuwa muuza nyanya
Ni zaidi ya ambao wanafanya kazi ofisini.
utaenda kuwa muuza vitumbua. Bana, tulikuwa tuna maoni kutoka katika swali letu hilo katika upande wetu wa Instagram. Samin Jafari yeye alisema kwamba athari za ukoloni na mfumo wa kidunia, mfumo wa kimataifa bado haupo sawa. Vijana wa Afrika mara nyingi hupewa nafasi ndogo kimataifa, teknolojia, soko la kimataifa na maamuzi makubwa huendeshwa na watu kutoka nje ya Afrika.
Ndio.
Hilo linaweza kuwa pia ni moja kati ya mambo ya msingi. Lakini Mustafa Jumanne anasema ukosefu wa mwamko wa ndani, yani motivation and discipline.
Comment nzuri.
Vijana wengine hukata tamaa mapema kabisa au huishi kwa ndoto bila kuchukua hatua. Wengine huiga mitindo ya maisha ya haraka bila uvumilivu wa kujenga ndoto pole pole.
Sasa mimi naongezea hapa kwenye komenti zao. Mtazamo wa kusubiri ajira za serikalini, kusubiri ajira kwenye maofisi tu, vijana tuziondoe. Kwa sababu sisi ni vijana. Tuziondoe sote. Alafu tuanze kufikiria kujiajiri, yani tuwe wajasiriamali. Kwa sababu tukisema tutafute tajiri mwenye hela nyingi duniani ambaye ameajiriwa, tutadanganyana hapa.
Na hata kama kuajiriwa kupo katika maisha yake, basi aliwahi.
Yaani inawezekana ameajiriwa lakini ana vitu nje ambavyo anafanya.
Au unaweza kukuta aliwahi kuajiriwa akaacha.
Yes. Kwa sababu mara nyingi ukiajiriwa kuna wanasema inakula muda wako mwingi zaidi. Kujiongeza kwenye ajira yako binafsi ukiwa pia umeajiriwa inakuwa ni ngumu mno. Kwa mara nyingi inakuwa ni kama kianzio, tunaajiriwa kwa kama kianzio. Tunafanya, inafika muda unajipata sasa. Ukishajipata unaanza kutegemea cha kwako. Na ndipo tunapokuwa. Lakini tukitegemea tu kuajiriwa kutatua kimaisha,
Mtihani.
tutaendelea ili swali la leo litaendelea kudumu kwenye maisha yetu.
Hatutafika. Sawa. Story nyingine ambayo hilo lilikuwa ni swali letu katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia miongoni mwa story ambazo leo tulizonazo ni story ya inayohusu jeshi la polisi.
Tunaunganisha swali. Ngoja tu connect hapa.
Kutoka kwenye swali la namna gani ya kujiajiri, tumekuja kuona jeshi la polisi sasa limeingia kwenye mfumo wa watu ambao wako gerezani, wanatumikia vifungo, alafu wanao wamepewa elimu ya kujiajiri ili wakitoka wasiwe nani? Majambazi. Hebu tupe story tupate utamu wake.
Sio majambazi. Inasemwa wafungwa 170 kutoka gereza kuu la mkoa wa Arusha wanaotumikia adhabu mbalimbali wamehitimu rasmi mafunzo ya ujasiriamali na stadi za biashara yatakayowasaidia kujitegemea kiuchumi mara baada ya kumaliza vifungo vyao na kuwafanya kuacha uhalifu. Hii story ilinishtua kidogo. Ilinishtua kidogo kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa niko na ninafikiria yani mtu kishakuwa mfungwa gerezani unaweza vipi kupata ule utulivu wa kusoma, yani wa kuweza kujifunza kitu. Unajua unapokuwa gerezani
Umejiuliza swali zuri mno.
yani unapokuwa uko gerezani muda ule wewe uko unawaza kwamba itakuwaje, nitatoka lini?
Kwamba gerezani unaweza kupigwa, unaweza kufanyishwa kazi,
Na zile story tunazopewa mtaani unajua kuhusu gerezani. Maana unajua kule gerezani sio kuzuri kule. Yaani mtu unaweza vipi?
tunawaza kunguni.
Kunguni?
Bado ukitoka kule ni kunguni.
Asema kunguni hata mtaani wapo tu.
Hata mtaji wapo.
Sasa nilijiuliza hilo swali, lakini ufafanuzi niliupata katika mmoja kati ya makamishna walikuwepo pale katika hiyo siku ya hafla, ambao walitoa kidogo ufafanuzi, nikaelewa hawa watu waliojifunza haya mafunzo walikuwa ni watu wenye hali ipi.
Sasa
Tukaisikiliza hii video alafu nadhani tutaelewa.
Haya.
Haya yalibuniwa kwa kuzingatia uhalisia wa mazingira na mahitaji ya washiriki, na hususan vipindi vya nadharia na vitendo juu ya stadi za uanzishaji biashara, kwa maana kuangalia muktadha mzima wa sheria na mazingira ya biashara, ujasiriamali, vyanzo vya mitaji, usimamizi wa fedha pamoja na utafutaji wa masoko.
Mafunzo haya yalilenga wafungwa wa jinsia zote mbili waliokidhi vigezo vifuatavyo: Moja, waliodhihirisha tabia njema gerezani, waliodhihirisha mwenendo chanya kwenye mchakato wa urekebu, wenye uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu, waliomaliza angalau darasa la 7 na waliobakiza kati ya miezi 4 hadi miaka 2 gerezani.
Miongoni mwao wafungwa ni 19,823 na mahabusu 5,011. Ukiangalia Mheshimiwa Waziri, kitakwimu idadi ya wahalifu imepungua ukilinganisha na uwezo wa magereza yetu.
Yule mwingine niliposikia sauti yake nikafikiri ni Mheshimiwa Tundu, anaitwa Antipas Lissu, kitu kama sikosei jina lake, mwanasiasa.
Mheshimiwa. Katika vitu mimi naipongeza jeshi la magereza. Hawa ni magereza. Ni hichi walichokifanya, kwa sababu hawajaishia tu kwamba hawa watu wako gerezani kwa sababu ya wamehukumiwa tu kwa sababu ya makosa, lakini wametumia hiyo nafasi kama ni sehemu ya makosa kwao, lakini wao wameigeuza kuwa ni fursa kwao, kwa maana wameamua kuwabadilishia mfumo yani
Fursa. Yaani ni muda ambao wewe upo gerezani, sio muda wa kujilaumu, ni muda wa kutumia fursa.
yes.
Yaani ni muda wa kuutumia kujirekebisha na kujifunza baadhi ya mambo mapya.
Yani, yes. Yani kwa nini yani mtu anaanza, kwa nini alikuja gerezani? Maana alikuja gerezani kwa sababu ni mhalifu. Lakini kwa sababu ni mhalifu, inawezekana amefanya uhalifu kwa sababu hajui nini cha kufanya kwa mtaani. Sasa wameamua kuwatengenezea namna ya wao kuishi kwenye mitaa na namna ya kuwafanya wawe bora. Sasa leo tuseme kwamba Issa, hao wanatoka wamehitimu mafunzo haya na vyeti wametunukiwa, watoke gerezani wakija mtaani, maanake watatumia elimu. Inawezekana si 100% ya wao watatumia elimu hiyo, lakini tunaweza kusema kwamba kuna 60% ya wafungwa wakatoka kufanya jamii kuwa tofauti, na zile fikra za watu kufanya uhalifu pia zikawa ni chanya, yaani wakatoka kwenye uhalifu na zikabadilisha maisha yao na kufanya kuwa fursa.
Mmoja kati ya wazee ambao aliachiliwa Gerezani kwa msamaha wa rais kipindi cha marehemu Mheshimiwa Magufuli.
Unaona? Na
Usiuo unatoka msamaha wa rais. Sasa kati ya magereza ambao walitoka ilikuwa ni gereza ili ambalo lipo Dar es Salaam hapa, ile gereza la ili la huku Segerea huku.
Ukonga wapi?
Segerea mna gereza?
Sifahamu jina lake, sikumbuki jina lake.
Si ni Ukonga, si ni basi tufanye ni gereza ambalo lipo Dar es Salaam, sikumbuki hasa ilikuwa gereza gani. Sasa na sisi nao mpaka gereza hatujui kweli. Kweli sisi ni
Sisi ni wema.
basi yule mzee alivyoachiwa kutoka, alivyotoka nje kaiangalia ile hali ya nje jinsi ilivyokaa, na yeye akaelezea gerezani aliingia mwaka gani, akarudi. Sasa pale wale maskari gereza wanamwambia mbona unarudi, shida nini?
Aga?
Akasema hapana, huko nje mimi siwezi kwenda.
Haelewi.
Kwa sababu hapa mimi nimeingia huko gerezani kulikuwa kuna vumbi hapa, tope, gari ndo zinapita zinakuja zinaleta wafungwa. Sasa hivi natoka na kuta lami, yani natoka hivi lami hapa.
No.
Huko naenda kumfuata nani? Acha nirudi tu nikaendelea na upishi wangu huko gerezani basi.
Ajui anaanzia wapi.
Kwa hiyo hiyo ni kweli kwamba inatakiwa wafundishwe.
Unaona sasa?
Lakini sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia watu wanakuwa wana wasiwasi navyo katika kufunzwa, yani na pia jeshi, mimi nahisi mimi kama mimi, jeshi pia la magereza linakuwa lina tahadhari katika kuwafundisha baadhi ya mafunzo, kwa sababu unajua elimu ni pana, yani watu wanaweza kufundishwa IT, wanaweza unaona.
Ndio maana lakini umeona vitu walivyofundishwa katika ujumbe pale, katika wakati unasoma vitu walivyofundishwa ni vitu vya kiujasiriamali vya kawaida. Hawafundishi IT hawa watu, kwa sababu wakifundishwa IT wataanza kutusumbua. Kuna masomo maalum ya kawaida ya hata wewe ukiwa tu umekosa ajira unaweza ukasema unaweza kufanya.
Sasa
Yaani unaweza ukalima mboga mboga uko mtaani ukatafuta kishamba ukalima ukaweka vituta vyako viwili vitatu vikawa vinakupatia riziki, kuna kuuza nyanya, yani namna hivyo wamefundishwa vitu wanalima sana.
na hata huko magerezani watu wanalima sana hizo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wamefundishwa ambavyo ni msaada kwao, ambao pia utawasaidia kuwainua namna moja ama nyingine, lakini kuna vitu hawezi kufundishwa
Kabisa. Kuna vitu hawezi, mambo ya IT, sio mambo ya kompyuta na vitu vingine, mgambo.
kabisa. Yaani badala kumtoa mtu kwenye fikra za uhalifu unampa mbinu ya kumwongezea uhalifu.
Ni vitu ambavyo kweli vinawapa ule ubunifu na kuweza kutokuwa na ile akili dumavu, unajua. Na hayo mambo kama huku nje yapo, basi hata kule wale watu, kwa sababu unajua mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nasema, nilikuwa nahofia kusema, nasema sio vizuri kumuita mtu ambaye amepatikana na kesi ya kusingiziwa kumuita mhalifu, lakini sheria kama sheria jinsi ilivyokaa, ilivyojengwa, ilivyotengenezwa, mtu atapokuwa amepatikana na hatia tayari ni mhalifu, awe alifanya au
Ni mhalifu. Na ikiwa kwenye sintofahamu anaitwa mshukiwa.
mshukiwa. Kwa hiyo sasa mule gerezani wapo watu wa design hiyo.
Manake
Yaani wapo watu ambao kweli walikuwa ni wahalifu na sheria ikawakuta, lakini wapo wengine ambao hivyo inatokea watu wanasingiziwa, watu wanapachikiwa kesi na watu wenye fedha zao.
wanasema ndo ile anasema siku zote mimi sikamatiki, nakuja kukamatika, nakuja kwa mfano.
Umeona?
Wanafanya siku moja tu.
Sasa watu kama hao wapo gerezani, mtu ambaye anakuwa anajutia, mimi bana sikufanya ile kosa. Kwa hiyo elimu kama hizi zinapokuja zinamfariji mtu, yani kisaikolojia mtu anakaa vizuri, na hata kama akitoka anapata pa kuanzia. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana.
Mimi nimependa wamejenga kati ya magereza na wahalifu, wamejenga urafiki.
Ujenga kabisa kabisa urafiki. Mtu akitoka hapa anajua kabisa hapa nikienda Magole, tutalangula nyanya pale. Mambo safi kabisa.
Kabisa. Nikienda nikachukua zangu nazagazaga pale Buguruni, akaenda akauza zake kule Kisemvule, akauza Gongo la Mboto, akapata riziki kidogo.
Sawa. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango leo Agosti 11 atafungua mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi katika shule ya polisi Tanzania Moshi. Hii story ni ya Jumatatu ambayo inazungumzia hivyo, lakini anasema msemaji wa Jeshi la Polisi David Msime amesema kuwa mkutano huo utafunguliwa Agosti 11 na utafanyika hadi Agosti 15, 2025, na kwamba lengo la mkutano huo ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi Kuweka mikakati ya kuendelea kuimarisha na kudumisha usalama nchini ikiwemo kuhakikisha uchaguzi mkuu wa 2025 unafanyika katika mazingira yenye amani, utulivu na usalama.
Tunapozungumza Agosti 11 tunaizungumza siku ya jana.
Kabisa, siku ya Jumatatu.
Maanake siku ya Jumatatu ndio ambayo imeanza rasmi jambo hili, na lengo ni kuelekea uchaguzi mkuu.
Limeanza, yes. Unajua kumbe kuna shule na ili kuna chuo cha polisi.
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui.
Aha. Umejua.
Nilikuwa sijui, asikudanganye bwana. Mimi miongoni mwa watu ambao kabla sijaingia kwenye tasnia ya habari nilikuwa ninataka kwenda kusomea. Nilikuwa nataka kusomea. Nili apply kabisa mazingira, lakini sasa ndio hivyo baadaye. Mambo mengine, si unajua hivi vitu waga vina watu wao.
Ukawa shehe.
Si kila mtu anaweza kuwa askari. Yaani unaona? Twende tukamsikilize msemaji wa jeshi la polisi jinsi alivyofikisha taarifa hii.
Jeshi la Polisi nchini linatarajia kufanya mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wakuu wa Jeshi la Polisi kuanzia Agosti 11 hadi 15, 2025 katika Shule ya Polisi Tanzania iliyopo Moshi kwa lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini pia kuweka mikakati ya kuimarisha na kudumisha usalama nchini, ikiwemo ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Mkutano huo unatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Agosti 11, 2025. Katika mkutano huo, pamoja na kufanya tathmini, mada mbalimbali zitawasilishwa kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi wa kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ya kulinda maisha ya watu na mali zao kama yalivyoainishwa na sheria mbalimbali za nchi wakati wote na kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa 2025. Mkutano huu wa mwaka ni utamaduni wetu wa kila mwaka kufanya mkutano wa mwaka wa kufanya tathmini, lakini pia baada ya kufanya tathmini mada zinawasilishwa mbalimbali, na baada ya hizo mada basi mikakati inawekwa ya kuimarisha au kuendelea kuimarisha na kudumisha usalama nchini.
Tukichukua neno mikakati inawekwa, ni neno dogo mno, lakini lina maana pana sana.
Mikakati.
Yaani mikakati ili kulinda usalama, maanake itahusisha wale waliokuwa sehemu salama. Kama kuna mtu atafanya fujo watatulizwa, wale ambao watafanya vurugu watatulizwa, lakini kwa wale ambao wamedhamiria pia kufanya machafu, maanake pia watatulizwa.
Utatuliza.
Maanake hii mikakati inaenda sambamba kwa aina zote za watu.
Na pia hata yani sio lazima tu mpaka watu wafanye vurugu, zile tahadhari za mapema huwa zinawekwa
Naam kabisa, maanake tahadhari ni kubwa mno, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao mara nyingi kunakuwa na mambo mengi mno.
kabisa. Uchaguzi ambao mambo mengi yapo, na mimi mwenye ni miongoni mwa wahanga wa vurugu zilizotokea. Ilikuwa kipindi kile nadhani ndo Magufuli alikuwa ndo anaingia katika urais awamu ya kwanza. Zilitokea vurugu Mwanza za baina ya chama cha Chadema, nadhani wale watu, yani nadhani wafuasi wake ndo walikuja sasa pale katika kufanya zile vuguvugu, yani tokea mambo ya katangazwa mshindi atakikani. Sasa sisi mtaa wetu au sema nyumba yetu ipo mtaa ambao huo mtaa upo karibu na yani na ili wanaita nini, ofisi ya nini ya
Ndio.
manispaa ya mkoa. Yani sisi nyumbani kwetu hapa Juu kidogo tu unatembea kama vile kutoka tu hapa mpaka Mnazi Mmoja, yani umbali kama huo ndio ofisi ipo ya ofisi ya nini manispaa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo vurugu zilianzia pale manispaa zikashuka mtaani. Kwa hiyo ile polisi kuzuia ghasia, kurusha mabomu ya machozi, ndugu yangu, watu waliingia mpaka chumba cha bibi nakumbuka. Chooni mule kulikuwa kuna watu, yani yale mabomu ya machozi yakisha likitua, mtu anachukua maji ya chooni anazima. Kwa hiyo hata sisi tuliathirika sana. Kwa hiyo kama mtu, ndio maana sio nilikuwa nakwambia kama mtu hajawahi kukutwa na dhoruba zile na yale matatizo, anaweza akawa asiwe na ile fikra kwamba hali gani huwa inakuwa.
Mm.
Lakini kama umeshakutwa na hayo matatizo, mimi nakumbuka ilikuwa ni kesho yake tunatakiwa twende shule, lakini tukakatazwa kwenda shule.
Mm.
Maana barabara zilikuwa zimefungwa.
Hali haiko vizuri.
Sasa imagine yani
Maanake hii ni story ambayo inatupa uhalisia wa hali tuliokuwa nayo na tunayoelekea, na ni tahadhari nzuri ambayo sisi kama jamii tunafaa kuitumia vizuri, kwa sababu wanasema neema ya amani huwezi kuifahamu, huwezi kuielewa kama haija kutoka amani.
kabisa. Haja kutoka kabisa.
Maanake tuitumie hii neema ya amani tulionayo wakati huu na tuhakikishe kwamba tunalinda vizazi vyetu, kwa sababu tunaoathirika ni sisi wenyewe.
Kabisa.
Wewe unaweza ukawa unapigana wewe mmoja, unaona unaongea uko sahihi, pengine unaanzisha fujo, lakini ukumbuke likitokea jambo lolote lile, anayeathirika pia ni familia yako.
Na watu pia wanatakiwa waelewe swala sio la kuficha. Unajua mtu kwa mfano kama baadhi ya wanasiasa wanakiwa wanatumia majukwaa kuongea baadhi ya mambo.
Kabisa. Mm.
Ndugu yangu, yule akimkuta matatizo akikimbia, akienda kule nje anakuwa ni mkimbizi wa siasa, matatizo yanakukuta wewe ndani.
Ndio.
Tunashuhudia mambo mengi tu. Mimi naweza nikakupa tu mfano.
Mm.
Kwa mfano vurugu zinazoendelea Gaza, wanaoathirika ni wananchi wale.
Mm. Ambao walikuwa hawana comment yoyote kwenye ambayo ilikuwa inatokea.
Mtu hajui hata lolote, watoto wadogo, wanawake wanakufa hata hawana. Yaani tatizo ambalo lilianzishwa na wale wazee au wale wenyewe wenye mamlaka, wale ndo ambao ndo wanaocheza huo mchezo.
Mm.
Lakini wale wa chini hawajui chochote, lakini athari ni kubwa,
Ndio. Yaani wanaumia, yani wakati mwingine
wanakufa kwa njaa, wanakufa
maanake athari sio ya siku moja tena wala walisaa.
kabisa. Athari ni ya muda mrefu
Athari imekuwa ni kubwa tangu ambapo vita vimeanza mpaka leo.
na hakuna ambaye ananusurika. Unajua hata sisi wengine waandishi wa habari wanaweza kusema waandishi wa habari bana, ukivaa press. Leo kuna taarifa habari nilikuwa naiona kwamba kuna waandishi wa habari watano
Uvae press bomu linatua mbele yako.
wamekufa, wapo katika tenti na wanajulikana kabisa, hili tenti la waandishi wa habari, wote wamehuliwa. Imagine kama kwa hiyo ina maana kila mtu anatakiwa achukue nafasi yake kukemea
Unaona? Maana kukitokea jambo la kama la namna hiyo, maanake halihusishi wewe ni nani. Kwa sababu kukiwa kuna jambo lolote ambalo litakuwa liwasalambatishe, hata wewe usiokuwa na hatia, kumbuka wewe ndio uko ndani yake.
kabisa. Anasema fitna imelala.
Fitna imelala kabisa.
Sawa bwana. Hivi umeshawahi kushuhudia wizi wa umeme kwa macho yako?
Nimeshuhudia sana, nimeshuhudia sana zamani, lakini
Mimi nilishuhudia, alafu huyo mtu niliyomshuhudia alikuwa mfano.
kwa nini kitu ngoja kwanza, kwa nini kitu huwa inatokea? Kuna mtu anasema leo nafanya leo kwa mara ya kwanza tu, leo leo ndo nakamatika.
Sema sasa mfano wake ulikuwa mbaya. Nakumbuka tulikuwa tunaenda Bugando kumuona moja kati ya wazee wangu.
Mm.
Kwa sasa kule Bugando kuna hizi transformers za umeme. Sasa transformers waga ndani zina mafuta zile.
Ndio.
Yule jamaa umeme ulikuwa umekatika. Kwa hiyo kapanda kwenye transformer anaiba mafuta ya transformer. Umeme ukarudi. Na sisi ndo tulikuwa tunapandisha kile kilima cha Bugando. Yaani jamaa nilimuona anakauka hivi kwa mbele ya macho yangu. Sasa nilikuwa na mjomba. So unajua wajomba ni watu wana matani matani. Nikamwambia mjomba, usifanye hivyo, usimuona. Watu watano wanaodaiwa kujiunganishia miundombinu ya umeme kinyume na taratibu za shirika la umeme Tanzania TANESCO wamekamatwa na shirika hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika maeneo ya Jangwani, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam.
Dar es Salaam mna nini?
Wana nini?
Wala nini jamani?
Watu wanabuni.
Kwa nini?
Watu wanabuni kila siku hizi.
Tena watu bwana wanakaa mjini kabisa bwana.
Kabisa.
Katikati ya jiji bwana.
Na picha zenyewe nilivyoziona nilicheka kwa sababu nyumba zenyewe zile ni nyumba za naili za mabati.
Kwa nini? Mm.
Kwa hiyo watu wameweka pale nini.
Tuko mjini, tutafute hela tulipe kodi, tulipe umeme.
Na zipo namna nyingi sana za kutafuta fedha.
Alafu tuko, yani hapa tuko kwenye jiji. Unaelewa?
Kabisa, fursa kibao.
Fursa kibao. Kwa nini tuibe umeme? Mimi nilitegemea jambo hili lingetokea mikoani huko, watu pengine tunasema hata kipato cha siku ni shida.
Porini huko mikoani.
Ba mtu kafanya hivi kwa sababu ya kujipatia Tungemuelewa kwa namna fulani. Lakini sasa jamani, uko Dar es Salaam hapa katikati ya jiji kabisa, unakaa Ilala,
Huko Dar es Salaam. Mji ambao watu wanakuja hawana, wanaondoka wanavyo.
unakaa wilaya kubwa, wilaya ya Ilala si mchezo.
Ilallah.
Licha kwamba unaweza umekaa wilaya kubwa, lakini maisha yakawa sio mazuri, lakini bado haikuhalalishiwe kufanya jambo ambalo haliko kwenye stahiki. Kwa sababu unapofanya jambo ambalo si haki yako, yani hapo umeiba, maana unatumia kitu cha wizi, si mali yako, wewe ni mwizi.
We ni mwizi, ni mwizi au jizi?
Wewe ni jizi, kwa sababu unaiba kitu ambacho ni hatari, ni hatari, ni hatari mno.
Ni hatari kabisa. Maana mukhrij anatuambia tuende mapumziko mafupi, alafu tukirudi hapa tuendelee.
Sawa.
Kuna comment hapa ni zilikuwepo ambazo watu wako wanaongea. Tuende mapumziko mafupi mtazamaji, tutakaporudi kuna comment hapa tutasoma, na pia kuna stories zingine ambazo bado tutahitaji kukuletea katika runinga yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji, karibu kwa mara nyingine katika kipindi kizuri, kipindi cha hashtag, kama ambavyo bango limetoka kujieleza hapo. Tupo katika kipindi hiki leo ni Jumanne tarehe 12 Agosti, ambapo tunaendelea kuzungumza mengi ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii ama mengi ambayo yametrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumezungumza mambo kadhaa hapa, tumeweza kuona namna ambavyo wafungwa wameweza kufanya wamesoma, wamekupata vyeti na kutunukiwa nani vyeti vyao ambavyo wamepata mafunzo kadhaa ambayo yataweza kuwasaidia baada ya kutoka katika vifungo vyao na kwenda kuwasaidia kuwanufaisha kwenye jamii zao. Lakini pia tumeona hapa namna ambavyo jeshi la polisi linajiandaa vizuri, na kuanzia jana tarehe 11 wameweka kikao, wameanza kukaa vikao ambavyo vitafanya tathmini ya kuweka ulinzi na usalama, kuhakikisha utulivu unapatikana katika uchaguzi mkuu inapofika mwezi Oktoba. Lakini tumeona mengi hapa, lakini pia tumeona Wengine hapa wakitustaajabisha wakiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, wakitufanyia uhalifu ndani ya wilaya kubwa ya Ilala, wakiiba umeme pasipokuwa na zile taratibu ambazo zinatakiwa, maanake wanatumia umeme bila kulipia, na hili nalo tatizo na ndio story ambayo tuko nayo hapa.
Wanahujumu.
Mimi ni Idris Mwaita, niko na ndugu yangu hapa, mtu mrefu, watu warefu wa mwisho mwisho.
Isangochuke. Bwana, kuna hii comment ambayo ni ya huyu bwana anaitwa Amon Mwashitete. Anasema hivi, ujanja kama huu upo kila kona, ila wafuatiliaji amna.
Anasemaje?
Wakiwa makini watapata wengi zaidi na sio hao tu ambao wamepatikana.
Aha.
Ismail Othman anasema mbona wapo kila mahala hawa?
Ya, ni kweli, ni kweli.
Wizi wapo eh?
Ah, sana sana.
Anasema ndo useme yule shekhe wa kule Mwanza anaitwa Shemani Mahuba anasema hujashikwa.
Wana si ndio hiyo tunasema unaweza ukafanya jambo afu ndio ukawa mfano. Na hiyo ndio hatari yake.
Anasema siku ukishikwa.
Lakini unaweza ukasikia wana watu pia wana miaka hata 20, 30.
Sawa bwana, kulikuwa kuna wizi ni kazi. Mimi naweza nikasema hivyo. Wizi ni kazi. Yaani kuna watu wamefanya wizi ni kazi. Mimi nimeshawahi kushuhudia kuna jamaa mmoja hivi daladala hizi za kutoka Mnazi Mmoja Kitunda. Tumeshuka hivi Konda ananiambia. Sasa Konda si mimi sikumuelewa Konda. Si Konda alikuwa anamuogopa yule jamaa. Ananiambia, "Oya, unamuona yule pale jamaa yule? Yule jamaa si unamuona alivyovaa vizuri? Jamaa ni mwizi." Jamaa akapiga zake shati nzuri, koti safi, suruali yake kitambaa safi na viatu nadhifu kabisa yani. Kachana nywele zake kwa wei. Yani
Tanashati, mwizi mtanashati, eh?
yani sasa yule jamaa ananiambia huyo mshikaji ni mwizi. Yani kazi yake yeye anaibia watu kwenye daladala. Hapo unavyomuona muda si mrefu hapo ananiambia muda si mrefu utamwona anaungana na mshikaji mwingine. Na kweli ile kakata kona tunamuona na jamaa mwingine anamfuata kule. Kwa hiyo pale washapiga mzigo wanaenda kugawana. Alafu baadaye anarudi anapanda daladala nyingine anakuja Mnazi Mmoja. Alafu baadaye anafanyaje?
No.
Sasa mimi kwa bahati mbaya sikumuona sura yake, yani nilimuona mgongo tu yani. Niambia Jabiri kashuka tu jamaa, ananiambia unamuona huyu jamaa ni mwizi. Sasa mimi nikamwambia wewe mbona, kwa hiyo ina maana wewe abiria zako wanaibiwa au moyo umetoka? Akamwambia mimi yani nikimwona tunaambia jamani abiria kaeni makini.
Wanasema zamani tulikuwa tunaambiwa ukitaka kupona kwenye jamii tulizokuwa nazo hivi sasa, hakikisha unavaa vizuri, unapendeza, ili hata ukisikia mtu anapigwa mwizi usije ukashukiwa wewe ndio umeiba, kulingana na vile unavyoonekana. Na sasa kama siku hizi wameanza kuvaa na suti, ndipo wanatuibia. Kazi tunayo, kazi tunayo.
Unaweza wakahamia kwenye kanzu. Kutoka katika hii tovuti ya Tanzlia.org ambayo ni website ambayo ni inahusika na mambo sana ya sheria. Sheria nyingi sana ukienda kuzitafuta za Tanzania utazikuta pale. Nimekuta hii sheria ya adhabu kwa wizi wa umeme ambayo inasema hivi: faini ya shilingi milioni 1. Mmiliki au mkazi ambaye anafanya kazi ya kufunga mfumo wa umeme bila kuwa na leseni atawajibishwa kwa kulipa faini hadi shilingi milioni 1. Faini hadi shilingi 300,000. Kwa makosa mengine ambayo hayajaelezwa adhabu maalumu katika kanuni, adhabu ya jumla ni faini isiyozidi shilingi 300,000. Faini ya kulipa kila siku kwa kila siku. Umeelewa hapo?
Hii ni faini ya kila siku.
Kwa kila siku. Ikiwa kosa linaendelea kutendeka, mtuhumiwa atalazimika kulipa faini ya shilingi 100,000 kwa kila siku ambayo kosa litaendelea. Ukiziona zote sheria ni ngumu. Yaani kwa uchumi wetu wa $1 kwa siku haiwezekani. Kuna watu unajua kwa 2600.
Uchumi wetu wa $1 kwa siku.
Kuna watu huenda hata wakawa wanaishi chini ya hapo. Yaani kipato chao kwa siku.
$1 kwa siku.
Kwa siku kwa sababu $1 ni sasa kama 2000 kama na 600 hivi. Inaweza ikapanda ikashuka.
2600.
400 hapo inachezea hapo. Ndio kipato cha wengi wa Tanzania.
2000.
Ndio kwa siku 2000 ndugu yangu.
Hii 2000. Si mchezo.
2000.
Maana napiga mahesabu maisha yalivyokuwa magumu.
Mtu anapiga zake miogo. Mimi nimeenda sehemu,
Hata kwa sababu siku hizi ukija mjini huku muhogo pia 200.
sisi tumeenda kuna sehemu moja sitaitaja, tumeenda sehemu tulikuwa tunarekodi promo ya kipindi fulani. Tumeenda sehemu mmoja kati ya staff ambao tulienda nao anambia mwanangu, hapo baada ya dakika chache tu utaona washikaji wale pale wanakuja na miogo na juisi.
Juisi zile za jelo zile.
Ndio, ndio.
Na kweli baada ya dakika kadhaa tunacheki washikaji wamekuja pale na miogo yao ipo kwenye bakuli, wakaweka pale, wa mwanangu karibuni. Wakaweka pale miogo na juisi zao. Mida ya saa 5 hiyo.
Hapo nishapajua, nishapajua.
Wamepiga miogo yao. Yaani hiyo ndio imepita. Unaona?
Nishapajua hapo. Yaani ni manake miogo ya 100 pale akipata miogo ya buku pale na juisi ya jero, siku imeenda.
Sasa imagine miogo si 100 100. Miogo 10, juisi wawili wamekula.
Naona sasa. Halo, si mchezo. Kwa hiyo maisha
Kwa hiyo kwa kipato chetu faini hiyo ni kubwa sana, na mimi nimeshawahi kukutana na afisa mmoja wa TANESCO akaniambia faini huenda ikazidi hata mara zaidi ya hapo unapokutana kutikana na kosa kama hili. Tena achilia mbali kukutikana na kosa kama hili kwa story tu kwamba kuambiwa kwamba ikakutwa tu labda mita imefanywa yani red handed umekutwa ndo unaweka hivi.
Unajua hili kosa pia linaenda kwenye uhujumu uchumi, ambalo ni kosa kubwa mno.
Faini yake ni kubwa sana. Unaona sasa ni jinai.
Kabisa. Kwa hiyo ukikutwa na kosa kama hili, yani halo, tuombe Mungu atuepushe na vitu vidogo vidogo.
Mtihani mkubwa sana.
Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuja kukupa tabu kubwa. Tamaa.
Tamaa sio nzuri.
Tuna story nyingine
Ya bana, tuna video iliyo trend katika mitandao yetu ya kijamii.
ya mheshimiwa.
Mheshimiwa nani?
Video ya mheshimiwa hiyo kwenye mtandao wa kijamii wanamuita afande.
Kabisa, twende tukamtazame Sheikh Hashim Rusaganya.
Saganya, sawa sawa.
Naomba ujumbe huu uende. Waislamu, swalini kabla hamjafa, mtaoza. Na wallahi utayakumbuka maneno haya kaburini. Hasanul Basri rahimahullah, siku moja wapo makaburini, mmoja katika rafiki zake alikuwa amefariki. Wapo makaburini, watu wanashughulika kufukia mchanga. Akamgeukia mwenzake jirani aliyokuwa naye, akamuuliza, unadhani huyu bana angelirudi akifufuka sasa hivi atatamani nini? Yule bana akamwambia, huyu bana akirudi ataanza kuswali sasa hivi na mambo mema yote atayafanya. Akamwambia, kuna uwezekano kurudi? Akasema haiwezekani. Ndugu zangu, swalini, swalini. Yani ni aibu, inatia kichefuchefu cha najis Muislamu kuwa haswali. Napeleka ujumbe maofisini kote, ofisi za serikali zote, kuanzia nyumba 10 mpaka kwenda ngazi za juu. Waislamu wenzangu, swalini, acheni ujanja, acheni ubosi, acheni kuvaa suti na tai. Tai ni nini? Suti ni nini? Utakufilia mbali wewe. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, swala, swala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Wataulizwa motoni watu, wataulizwa sababu gani imekuingizeni motoni? Hiyo ni Suratul Mudaththir. Wataulizwa kwa nini mmeingia motoni? Qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Hapo hapo tumekufa bila kusali. Saqar ni moto special kwa mijitu na midada, mimama na mibaba ambayo imekufa bila kusali. La haula wala quwwata illa billah. Waislamu wenzangu, nyumba jirani hapa hawaswali, maduka jirani hapa hawaswali, wengine wapo kwenye showroom wanatia story tu hawaswali. Allah, sala, sala, sala. Ujumbe huu unaupeleka. Haya ni maneno nayafikisha kwa ajili ya Allah.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum.
Amegusa maeneo muhimu mno.
Muhimu sana ni
Amegusa kabla tujafika kwenye swala yenyewe, yani sisi wa kawaida, amegusa maeneo ya ofisi za serikali, amegusa maofisini ya watu binafsi.
watu wanajisahau, watu wanajisahau, watu wanajisahau. Mimi bwana nimeshuhudia ambacho ni kitu nakisema kwa sababu hii ni sehemu watu watatazama.
Yani
Sasa hivi katika hizi pirika pirika za uchaguzi, Waislamu wengi wallahi wanajisahau, ambao wamejihusisha na masuala yale ya kuenda kuchaguliwa, yani kuingia kama candidate kwa Kiswahili wanasemaje? Yani wamejisahau kabisa. Yani mtu muda wa swala yeye anaenda kwenye kampeni. Na hapo ndo mtihani unapoanzia. Yani mtu yuko busy anaenda kufuata wananchi, jamani nipigieni kula. Wewe unajua kesho utafika? Yani inabidi unajua mambo mengine tu tunakumbuka.
Takupa mfano mmoja na rafiki yangu, yeye kidogo ni mtu mzito kidogo serikalini, na yeye Kila ikifika Januari ananunua gari la mwaka huo, gari jipya.
Okay.
Yaani kwa mfano Range ya mwaka 2025 ikifika tarehe 1 yeye anayo. Unajua gharama yake inakuwa kubwa kiasi gani?
Lazima inakuwa kubwa kwa sababu gari inakuwa chache kwanza.
Sasa siku moja tulikuwa tumetoka Mikocheni tukaja mpaka maeneo ya Kichangani pale, tukaingia masjid, ilikuwa siku ya Ijumaa, tukaswali, lakini tulichelewa. Baada ya kuswali, yani tuliswali nje. Yule bwana tuliswali kwenye ile lami ile. Unaelewa, tumechelewa, tumeswali kwenye lami pale. Baada ya kumaliza kuswali, tumerudi kwenye gari. Akaniambia sijawahi kuhisi mimi ni dhalili kama siku ya leo.
Kwa nini?
Anasema licha ya suti nilionayo, licha ya gari ninayotembelea, lakini muda wa swala ukifika siangalii kwamba watu wamejaa au hawajajaa, na swali hata kwenye hapa kwenye mchanga. Maanake mimi si kitu kwa Mola wangu. Sasa najiuliza sasa, watu wangapi ambao wana mali na wanadharau ibada? Watu wangapi ambao wana fedha, wako maserikalini, wana nafasi kubwa, muda wa swala unapita, amekaa tu ofisini kwenye AC, na sehemu ya kuswali anayo, na kuswali kwenye dakika 5.
Mtu anaona kila kitu ni kwa ujanja wake.
Anasema mimi ni bilionea dhalili na mali zangu si kitu kwa Allah, kwa sababu kama siku nikiingia kaburini nitaingia nikiwa na sanda peke yake, sitokuwa na chochote ambacho nakimiliki leo.
Kabisa.
Anasema yeye, yani huyo ni mtu ambaye ana mali, alifikiria tu kuona namna ambavyo yeye amekuwa dhalili kwa Allah.
Wazalamu je? Kuna watu wakipata 200,000 ni matajiri tayari, hawanakuwa na viburi,
Humwambie lolote huyo.
Mtihani sana. Jamani, sisi wote ni maiti watarajiwa au tusema marehemu watarajiwa. Jina langu ni Issa Nguchuke, marehemu mtarajiwa. Nipo na marehemu mwenzangu mtarajiwa.
Idris Mwaita.
Mpaka siku nyingine tukutane katika kipindi cha hashtag.